Akiwakuta wachezaji wapo fit, ana uwezo wa kuwatumia kwenye maeneo tofauti tofauti kwa sababu fitness level yao haina shida sana.
Ingia.
Lakini pia nita-argue hoja moja hapo. Timu zetu hizi za Simba, Yanga, nitoe Singida ambayo inaonekana walau ukizungumza kwa timu za Tanzania inaonekana Singida walau ndo gari liliwaka mapema.
Yeah.
Na hiyo labda ni kwa sababu walipata challenge nzuri kwenye Kagame, sina uhakika. Lakini pia
Kisema Kagame nakumbuka nani? KMC. Nasema wao walipata
Simba.
Wao wamelalamika.
challenge mbaya.
sasa KMC alipewa breaking news. KMC unajua aliingia kwenye Kagame.
Yaani sisi tulioji hivi alilazimishwa.
Lakini alikuwa na uwezo wa kukataa. Simba na Yanga huwa wanakataa.
KMC unajua KMC taarifa amepewa lini?
Hata kama upete.
Amepewa leo, akaambiwa kesho kutwa ingia uwanjani.
Yanga na Simba wanapewa taarifa muda mrefu kabla ya mashindano, alafu wanakwambia sasa tutashiriki.
Upete, lakini alikuwa na uwezo wa kukataa.
KMC aliona bora atumie uwanja wake.
Iwe mjibu chukuchuku sasa.
Mnachozungumzia kuhusiana na hizi timu kuchelewa kuwaka, kwanza kuna sababu nyingi. Ya kwanza, ligi imechelewa kuanza, hiyo moja, kutokana na AFCON. Lakini cha pili
Chan.
Chan.
kalenda kutokana na CHAN. Lakini pia kalenda ya FIFA imeintervene sana hapa katikati, kiasi ambacho ni ngumu sana hata mwalimu kuweza kukaa na timu pamoja kwa muda mrefu ama wachezaji kuzoeana wale wapya na wale wa zamani. Ndio maana timu karibu zote hizi zinatumia zaidi wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Otherwise kwenye maeneo machache ambayo yalikuwa ni lazima kubadilisha, hususan timu kama Simba, bahati nzuri wao hawakuathirika na kalenda ya FIFA iliyopita. Mwalimu walao alipata muda wa kukaa na wachezaji karibu wote na akaweza kujiridhisha performance zao. The same naiona hiyo hali inawasumbua sana Yanga kwa sababu ya wachezaji waliokuwa wapya kwenye timu yao, na pengine ni kuachia muda wa Tanlink, alafu baadaye nitakuja kugusa kitu kidogo kwa hawa mashabiki.